Habari hii inatokea wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Koruma Skule Babas. Chuo cha Ufundi Arusha kimeendeleza ujirani mwema kati yao na kijiji cha Chokaa kilichopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara kwa kuwapa msaada wa samani za ofisi ya kijiji ambazo ni meza pamoja na viti ambavyo viliombwa na kijiji hicho cha Chokaa kwa chuo hicho kwa kuwa ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu katika ofisi hiyo. Katika hafla hiyo ya kukabidhi samani hiyo, makamu mkuu wa chuo hicho alieleza wajumbe wa kijiji hicho na wanakijiji walioshuhudia tukio hilo kuwa ni mwendelezo wa jirani mwema wa chuo hicho kwa kijiji hicho kwa kuwa amekuwa akifanya miradi mingi kijijini hapo inayonufaisha ikiwemo kutoa elimu ya uongozi kwa viongozi wa kijiji hicho, lakini pia kuwasaidia katika urasimishaji wa ardhi ya kijiji. Sambamba na hilo, aliwaeleza faida watakazozipata wakati chuo hicho kitakapoanzisha mradi mahususi katika eneo la hekari 100 linalotarajiwa kutolewa na kijiji hicho kwa chuo hicho cha ufundi, ikiwemo ujenzi wa chuo na uzalishaji wa umeme kama hapa anavyobainisha.
Vijana wa kijiji cha Chokaa watapata nafasi ya kujifunza stadi mbalimbali za ufundi ili waweze kujiajiri wenyewe. Kabisa, mimi naitwa ndugu Yusufu Mhando, ni makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma, utafiti na ushauri. Ifahamike kwamba majukumu makubwa ya Chuo cha Ufundi Arusha yako katika maeneo matatu. Kwanza ni kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri kwa jamii. Kwa hivyo siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022 imekuwa ni siku muhimu sana kwa Chuo cha Ufundi Arusha kwa sababu tumefika hapa katika kijiji cha Chokaa kwa lengo maalum la kufanya ushirikiano na kijiji cha Chokaa ili tuweze kuwa pamoja na kufanya kazi pamoja. Na siku ya leo tumewaletea samani kwa ajili ya ofisi yao ya kijiji ikiwemo meza na viti, lakini pia tunatarajia kupata ardhi katika kijiji hiki cha Chokaa yenye hekari 100 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya ufundishaji na kujifunzia haswa katika masuala ya ufundi na ufundi stadi. Ifahamike kwamba nchi yetu bado ni nchi inaendelea, na sasa hivi tu katika wakati wa mapinduzi ya viwanda, wazungu wanasema fourth revolution, industrial revolution. Kwa hivyo utaona kwamba nchi yetu imejikita katika kuendeleza viwanda vingi hapa nchini kwa maana kwamba ya kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Sasa haya hayawezi kufanyika endapo hatakuwa na nguvu kazi ya kutosha, hasa ile ambayo iko na ujuzi stadi au tuseme hawa mafundi technician na artisans ambao ndio tunalenga hasa sisi kuwafundisha ili wawe wengi waweze kutoa huduma katika viwanda vyetu ambavyo tunatarajia vitakuwepo vingi. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza hayo maendeleo ya Chuo chetu cha Ufundi Arusha katika nyanja ya kutoa hawa wataalamu ambao watahudumia viwanda vyetu katika nchi yetu. Kimsingi ni kweli tuna malengo ya kuzalisha umeme katika hii campus yetu Kikuletwa, lakini umeme ule hasa sio commercial, ni kwa ajili ya mafunzo, ila ule ambao utapatikana kiasi basi tutauingiza kwenye mfumo wa mauzo kupitia taasisi zetu za hapa nchini kama vile TANESCO ili wananchi waweze kupata umeme. Kwa hiyo utaona kwamba campus ya Kikuletwa na hii ambayo tunatarajia kupata ardhi hivi karibuni karibu hekari 100 itasaidia kujenga miundombinu mbalimbali ya kujifunza na kujifunzia, ikiwemo kuzalisha nguvu ya umeme. Kwa mfano tunategemea tukipata hii ardhi hapa ya Kambi Chokaa tunaweza kuja kuzalisha megawati 11, lakini ile ya Kikuletwa tunaweza kuzalisha megawati 1.7. Kwa hiyo unaona kwamba ni mambo ambayo yana manufaa sana kwa nchi yetu na yatawasaidia Watanzania wenzetu katika maeneo ambayo yanazunguka hizi campus.
Kwa majina naitwa Asia Ngarisoni, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Simanjiro. Kwanza sisi tuwashukuru watu wa Arusha Tech kwa ajili ya kutuletea huu mradi wa Kikuletwa katika kijiji cha Kambi ya Chokaa. Endapo zoezi zima la uaulishwaji wa hii ardhi utakamilika na huo mradi ukaanzishwa katika halmashauri yetu ya wilaya Simanjiro kwenye kijiji cha Kambi ya Chokaa, wananchi wetu watanufaika kwa mambo mengi sana. Ishu ya kwanza, ishu ya ajira.
Watoto wetu pia watapata mafunzo, watapata elimu kupitia huo mradi. Lakini vile vile sisi kama halmashauri tutanufaika kwa namna moja au nyingine katika kuongeza mapato. Tutaongeza mapato kutokea biashara mbalimbali zitakazofika, na ninajua tutapata wageni kutoka maeneo mbalimbali. Unajua eneo likifika, chuo kikija, tutapata hata umeme hadi kwenye vitongoji vya mbali, kwa sababu hilo eneo wanaokabidhiwa, kama endapo litakabidhiwa, ni eneo la mbali. Kwa hiyo unajua huduma za kijamii zote zitafika, masuala ya umeme, maji, elimu. Na huu mradi unasaidia kwa sababu kutakuwepo na masuala ya environmental impact assessment. Kwa hiyo unajua jamii yangu itanufaika kwa namna moja au nyingine. Kabla mradi kuanza, lazima environmental impact assessment ifanyike, na utaenda kutusaidia katika masuala mengi. Masuala ya elimu wametupromise watatusaidia kuanzia ngazi ya kijiji chetu mpaka hao wanachuo watakao wanasoma huko. Na bado ajira zitapatikana. Kuna vitu vingi vitafanyika katika hicho chuo kuanzia kipindi cha kwanza kabisa cha ujenzi mpaka chuo kitakapokamilika. Kwa hiyo wananchi wetu watapata ajira, wataweza kunufaika kiuchumi kuanzia ngazi ya kaya, familia hadi taifa kwa ujumla.
Mimi ndo Siratoi, mwenyekiti wa kijiji cha Kambi ya Chokaa. Ninashukuru sana shirika la Technical, chuo cha Technical kwa kutusaidia kwa mambo mengi kama hii ya viti. Ametuletea viti na bado tunashukuru sana kwa sababu ni kitu cha maana, na bado tuna ahadi nyingine ambayo anasema kwamba anatusaidia, na hii machache ambayo imeshatufikisha tunashukuru sana. Tunapokea. Serikali yangu ya kijiji yote kwa jumla ameshafurahi, na mimi binafsi tumeshafurahi, na naomba wajaribu watukumbuke kama walivyotukumbuka leo, kwa sababu ina mambo mengi ambayo ameshafanya nyuma. Kwa hiyo sio hii inaweza kusema kwamba ya kwanza, ina zingine ambayo imeshafanya wakati wa nyuma, na hii nyingine ilichoongezea tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Isaac Mamasita. Mradi huu wa chuo cha Technical College kwa kweli tunalifahamu sababu wana chuo kikubwa Arusha, wanata wengine pale Kikuletwa, na wanapokuja kutuomba na sisi eneo kweli tunawapokea kwa sababu wanatuletea maendeleo, na kijiji tunataka turizie changamoto tulizonazo ziko nyingi sana, na tuna matumaini kwamba Technical College watatusaidia. Kwanza tutapata ajira kwa vijana wetu, wafanya biashara wadogo wadogo watakayefungua biashara zao za maduka watapata biashara yao itakuwa nzuri, kwa sababu tutakuwa na population ya watu wengi ambao wataingia ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutapata maendeleo kwa ujumla, kama nilivyosema, ajira kwa vijana kuanzia ujenzi. Na pia lingine tulisema kwamba wanakijiji wazao wa hapa, chuo itupe kipaumbele vijana wetu waweze kupata nafasi nzuri kwa kupunguziwa labda ada, kwa sababu ni wazao wa hapa. Tuna matumaini hilo, hata hilo technical inaweza ikatusaidia hilo ombi letu.
Kwa hiyo mna katika kujadili kwenu mnawaambia nini technical, watarajie majibu gani?
Watarajie kwamba ile miutasari tutaendelea kupitia, tutakuja tutakaa pamoja, tutaelezea changamoto nyingi zilizoko hapa ili waweze kutusaidia, baadhi ambao nao wanaweza wakakizi kutusaidia.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana.
Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.